Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe njia 7 za kumkaribia Mungu na kumweka karibu zaidi. Njia 7 za kumkaribia Mungu, njia 7 za kumkaribia Mungu na kumweka karibu. Watu wengi hapa duniani huwa tunataka Mungu awe karibu, tunataka tutengeneze uhusiano mkubwa na Mungu, na mafundisho mengi yanakuwa yanakuhitaji uwe karibu na Mungu, lakini watu wengi huwa hatujui namna ya kutengeneza ukaribu zaidi na kumweka karibu Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4:8-10 inasema hivi kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Lieni na kuomboleza na kulia, kicheko chenu na kigeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu iwe huzuni. Nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawainua. Nataka nikufundishe mtu wa Mungu njia hizi 7, usiache kuzifata ili umkaribie Mungu zaidi. Watu wengi hapa duniani tunajikuta hatumkaribii Mungu kwa sababu tunahisi hatujui, lakini haya mambo 7 ukiyafanya na kupa uhakika Mungu atakufanyia mambo makubwa. Cha kwanza, mpokee Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo njia pekee na uzima. Kusoma kitabu cha Yohana 14:6 anakuambia Yesu akajibu, mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukimpokea Kristo, ukimuinua, ukimwamini yeye, na kupa uhakika maisha yako yatakuwa mazuri. Matendo ya Mitume 16:31 anasema mwamini Bwana Yesu naye atakuokoa. Cha pili, jifunze kusoma neno la Mungu, jifunze Biblia. Biblia ndio kitabu pekee ambacho kimeandikwa na Mungu kwa mkono wa mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Leo ukijifunza Biblia, ukipendelea kusoma Biblia, utazidi kuwa karibu zaidi na Mungu na Mungu atakutumia zaidi. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki. Kitu cha tatu, maombi. Watu wengi hapa duniani tunachoka kuomba, lakini ukisoma kitabu cha Wakolosai wa kwanza sura ya 17 anakuambia ombeni bila kukoma. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko 11:24 anakuambia kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa ya kwenu. Lakini pia swala la nne, mwabudu Mungu na msifu, mwadhimishe kila wakati, mwimbie nyimbo, zaburi, mtukuze na kumuinua Mungu. Unapofanya hivyo, nakupa uhakika Mungu anaanza kubariki maisha yako. Ukisoma kitabu cha Zaburi 24:1 anakuambia hivi kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake pia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, lazima ujue kwamba wewe hujajiumba mwenyewe. Lakini kitu cha tano ambacho lazima ukijue, jifunze kumwamini Mungu, jifunze kumtumikia Mungu, jifunze kuamini uwezo wake, nguvu zake katika maisha yako. Kumbuka ahadi ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali 3:5-6 anakuambia mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Hii unajifunza nini? Lazima umwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utapata hitaji la moyo wako. Ukimwamini Mungu atakufungulia malango. Ukimwamini Mungu atakuaminisha. Sita, tengeneza imani ya kuhamisha milima. Imani ndo tiketi. Maandiko matakatifu yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kitabu cha Yeremia 29:11 anaosema kwamba ukiwa na imani hivyo utamjua Mungu na mipango yake kwa Mungu ni mikubwa kwa ajili ya maisha yako. Lakini saba na mwisho, lazima uwe tayari kumpenda na kumhitaji na kumpokea Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu na kuhitaji, jihusishe, jitengenezee ukaribu zaidi na Mungu kwa kutengeneza ushirika na Wakristo wengine, kwa kumwita Roho Mtakatifu, kuingia zaidi kwenye sala na maombi, kujihusisha kwenye mambo ya kimungu kila wakati, ili Mungu azidi kuonekana kwenye maisha yako.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe umezaliwa kuwa mtu mkuu bora na wa thamani. Wewe umezaliwa si kujitenga. Maandiko yanasema waunganapo au wakutanapo wawili watatu, na mimi nipo kati yao. Na mimi leo nataka nikwambie maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.